Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uteuzi wa ubunge CCM, chekeche la pita nao, nusu ya waliokuwa bungeni bunge la 12 wakwama kwenye mchakato wa uteuzi, waliokuwa wabunge viti maalum walivyopeleka vilio majimboni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili, nukuu ikisema kama ilivyo desturi yetu CCM, mchakato wa uteuzi unapoisha na makundi nayo yaishe na ushindani ndani ya chama nao uishe, tunarudi kuwa kitu kimoja ili tuingie kwenye uchaguzi tukiwa na umoja. Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia aitaka INEC kutenda haki uchaguzi mkuu, habari katika ukurasa wa sita. Dkt Mpango aubana vigogo ataka udhibiti wa mali za umma. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amewaagiza wenye viti wa bodi, watendaji wakuu wa taasisi na mashirika ya umma nchini kudhibiti upotevu na ubadhilifu wa rasilimali za umma pamoja na kuimarisha usimamizi wa mikataba ili kuunda. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 21. Chauma ilipopeleka nguvu yajipiga stop mtifuano rais Zanzibar, habari katika ukurasa wa tano wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mzigo unaosubiri Migiro Kihongosi CCM, wakati Dr. Asha Rose Migiro akiteuliwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, huku Kenan Kihongosi akichukua nafasi ya katibu wa itikadi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa nne wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.